La vijana wasomi kutoka kaunti hiyo limetembelea familia za wasichana wasiojiweza na kuwapa msaada wa vyakula na sodo. Zoezi hili limefanyika huku zikisalia siku chache tu kabla ya shule kufunguliwa kote nchini. Vijana hao wanasema wamefanya hisani hiyo ili kuwapunguzia wazazi gharama ya kuwashughulikia watoto wao haswa msimu huu ambapo Kenya inapambana na janga la Corona. Wazazi wengi wameshindwa kumudu mahitaji yao na watoto wao. Kulingana na Dau Emase, mkuu wa kikundi hicho cha vijana, waliolengwa ni watu kutoka vitongoji duni vya Turkana kama vile Soweto, California na Loitakito. Wakati wa shughuli hiyo, wasichana walionufaika wametakiwa kuzingatia elimu wakati huu wa likizo na kujiepusha na masuala ya pombe na anasa.
Colgate, brush, kila kitu tumepata, lakini tunasema asante.
So I would also like to encourage the community, if you have something that God has blessed you with, I think it's best you share with the community.
Tutaendelea kufanya hii kazi kwa miaka ambayo inakuja itakuwa kubwa sana. So kuangalia huyu mtoto msichana asije akapotea katika jamii, kwa sababu tunawahitaji ni sawa na pia kijana ambayo pia yuko nyumbani.